Yake akashangaa, karushwa na nguvu ya ajabu sana, ikamrusha ikamdondosha hadi kule. Ilipomdondosha yale majamaa akasema hivi, hapa ndo wakati wenyewe, tuende tukamkamata, afu tuanze kumwombea haya mapepo ya uaguzi yako ndani yake. Yakaenda pale yakamkamata, yakaanza kupiga moto, piga moto, piga moto, piga moto. Yale mapepo yakaanza kuamka. Yalipo sisi ni wakina nani, sijui mababu zake, mabibi zake, manini yake. Kwa sisi tumemtumikisha, tumemfungisha kwa hiki, kwa haya mambo. Jamaa akasema hapana, lazima leo muondoke. Akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba yale machungaji, akaomba, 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 akaomba. Hapo yalipomaliza sasa yakaondoka. Yalipoondoka, jamaa tena likaamka. Bado na ile roho ya, yani kama vile ile roho ya Farao, jinsi Farao alivyokuwa. Mungu akampa roho ya ugumu, akasema hawa majamaa wamekuja kunitesti, tazama na mimi leo nataka nitengeneze sasa mitambo. Akaenda pale kwenye lile ramli lake. Alipokaa pale akaanza kutuma wale mapepo wake, nataka muende mkalete umauti, yani mkawasombe wote wafe. Kakaa pale kwenye ramli lake akapiga piga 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 mambo. Alipopiga ile machekecheke yake, yule mtu tena akatokea anawaka moto. Akatokea yule mtu ambaye ameanikwa pale msalabani na damu inamtoka na moto unawaka. Akasema sasa hili ni jitu gani hili? Hili ni jitu gani hili? Jitu gani hili? Yani akaanza, yani haelewi kwamba hili ni jitu gani hili. Akatuma tena dawa zake. Alipotuma zile dawa zikamrudia, zikamwangusha chini, akapagawa. Amina sana. Alipopagawa, wale wenzake wale waganga waga sijui ni wasaidizi wao, waga sijui ni wasaidizi wao, wanakuwa karibu karibu nao yule mganga sasa. Wakasema, yule mganga akasema kwamba hapa hatuwezi. Tunatakiwa tuwapigie wale wachungaji waje wamuombee tu. Amina sana.
Amina.
Waje wamuombee tu. Amina sana. Kwa mimi nataka nikwambie kwamba sisi tulioitwa na Mungu, sisi tulioitwa na Mungu, hata wakija kwa uchawi wa namna yoyote, yani hata wakija wa uchawi namna yoyote ile, uchawi wa Kongo, sijui wa wapi, Nigeria, sijui wapi, Afrika Kusini, sijui wapi, pande zote, tunalindwa na Mungu tu.
Amina.
Yani tunalindwa na Mungu tu. Wewe wakuone ulivyo mdogo, wewe wakuone ulivyo mdogo, sijui umezeeka zeeka, mwili wenyewe haueleweki weleki, yani sijui uko hivi, sijui uko hivi, yani haueleweki pande zote, ila unalindwa na Mungu. Amina sana. Unalindwa na Mungu. Wewe wasije wakakuaminisha kwamba waganga wanaweza, sijui, hapana, hawawezi lolote. Wale ni majamaa wamekuja tu kwa slogan moja ya kuaibia watu. Wanakuja naye kama msaada, kumbe anatafuna kwako. Wewe jiulizage, mganga akiwa anaponya mtu waga anatoaga, anaingizaga pepo wa kutuliza ile ugonjwa. Akishaingiza ile pepo linakaa mle, likishakaa mle linautuliza ule ugonjwa kwa namna fulani hivi. Kwa utakaa vizuri miaka miwili mitatu, anasema hapo nimeshapona. Alafu unakuja unashangaa tena lile ugonjwa linaibuka. Lile mganga linataka kuku kule, limeishiwa na mahemezi kule nyumbani kule, mama wa nyumba nalisumbua kule kule. Ili niende hapa tulia, nitume tena pepo lingine, amusha tena. Likishaamsha, mganga tumbo linauma, sijui nini nini, mambo yameharibika. Toa kuku hapa. Lakini kuku, nataka kuku. Tuangalie. Wewe jiulizage yule kuku wale mchinjaga pale, alafu anakupa amri kwamba nenda moja kwa moja, yani usigeuke nyuma. Nenda umenyoka, na wewe nenda umenyoka kweli kweli. Hapo anakudanganya kwamba ukigeuka huko, yani unaweza ukamwona simba, chui, unaweza ukamwona huko nyuma. Kwa hiyo unaona umenyoka hivi hivi kabisa. Unajua kwamba yani unaenda umenyoka hivi hapo linamtupia mama fulani hivi. Huyu hapa. Amekuja kuku tena wa kijinga hapa. Hebu kamata hapo chinja. Wewe jiuliza hivi wale kuku waga wanawatupaga wapi? Wanakula. Amina sana. Yaani wanakula wale majahi wako vizuri mno. Nakuta liganga limenenepa vizuri, limejengwa kwake vizuri, ila pako sasa mama yangu. Hii. Nyumba yenyewe inakuvujia. Mvua ikinyesha unaanza kuwaza, jameni leo kabisa. Alafu unaanza Mungu, yani bora ungekuwa unanyesha mchana, yani inanyesha mvua mchana, alafu wakati wa usiku ni kulala tu. Maana unajua ikinyesha wakati wa usiku, kanyumba kanaanza kuvuja, mara unageukia huku usiku.